Ni kijana, si anarudi ujana. Haji ni kijana, wewe mambo unaweza kuyafanya. Hela unayo wewe.
Sasa bado naitafuta.
Hela ndio ujana. Kwa hiyo Haji ni kijana, si anarudi ujana. Haji ni bado kijana. Eka za Haji wewe uwezi.
Hela zeki.
Eka za Haji wewe saizi ushaikuwa dipu za maji uko ICU.
We Dotto we.
Ile ni hela inampa pumzi kubwa ulimwenguni. Mama Kizimkazi, ujue pesa ni mama Kizimkazi. Kwa hiyo unakuwa na faraja, unakuwa unajiamini. Hela ni ulinzi duniani, hela ni ulinzi, narudia tena, hela ni ulinzi wa kutosha duniani.
Dotto, ninalo hili la kukuuliza. Unafanya vizuri sana. Unawaacha wengi mbali. Kuna waliokuwa wanajilinganisha na wewe lakini sasa hivi tunaona ni kama ardhi na mbingu.
Oya, alipangalo Mungu, narudia tena, hawezi kulipangua riziki mwanzo wa chuki. Kuna watu kulitafuta jina na ustaa wamepata tabu sana kwenye ulimwengu mpaka wamekuja kuonekana huyu ni nani. Mimi ndani, oya, mimi ndo mtu wa kwanza Dar es Salaam nzima, Tanzania nzima, na kuwakilisha wilaya ya Kinondoni mimi hapa.
Umehangaika sana. Dotto Magari.
Ndani ya mwaka na sijapata shida yoyote, ni maneno tu ya Kizalamu.
Hujaloga?
Wala nini? Wala sio sijaenda kwa nani nikae nyuma ushuzi wake, sio nijulikane. Never ever, I don't like.
Hujawachawa mtu yoyote.
Pita kule.
Haujataka kumsemea yoyote.
Wala nani, nimeanza na biashara zangu za magari, nimeanza kuruka nazo kimjini mjini.
Na watu wanamuelewa Dotto.
Watu wakaona huyu sasa ndo katokezea anaotufaa. Kwa nini mtu ukija kununua gari ujifiche? Kwa nini ukiwa una hela watu wanajua fulani hana hela kachoka? Nikamwambia mteja wangu, wewe ulivyokuwa una hela watu wanakutambua mtaani kwako. Leo umepata, kwa nini watu wasitambue? Mimi nakutangaza hapa. Kweli Dotto, tulia nikupeleke mjini, familia ya mama Kizimkazi, dunia ikutambue. Kweli tajiri unaweza umenunua gari kama chipsi, hakuna sofa, sofa kafaa wema akiba, mtoto wa marehemu mjukuu wa kaburi, umezaliwa kwa makusudi, unaishi kwa bahati mbaya. Oya, acha wewe.
Maneno yakawa mengi.
Oya, acha dunia yetu. Mungu ndo kila kitu. Mungu ndo kila kitu. Si unaona Mungu katuletea mama yetu, Rais wa Jamhuri ya Muungano atuongoze. Unaona watu wanavyoishi vizuri? Matiala kodi hamna tena vurugu, wafanya biashara wana amani zote. Mama kapambana.
Dotto,
Hivi unajua mama ndo kila kitu. Kama kaweza kutuzaa, hawezi kushindwa kutuongoza. Jua hilo tu.
pengine ndo kiumbe ambaye anapendwa zaidi duniani.
Ndo kila kitu. Wewe bila mama ungefikia hapo? Au ungekuja kunioji mimi?
Ingekuwa ngumu Dotto.
Sasa mama ndo kila kitu, kwa hiyo mwache apewe maua yake, apewe kipaumbele chake. Mimi nikimsikia mtu yoyote, si unanielewa? Narudia, nikimsikia mtu yoyote anamdisi mama, kwa kweli nitazaa naye au nitamalizana naye kimjini mjini.
Hilo ushajitoa kimasomaso.
Nishajitoa. Nife mimi afe yeye. Mtu yote nitomsikia anamdisi mama, nife mimi afe yeye. Mimi bila mama nisingeonekana wewe.
Mtamalizana.
Unaniona nang'ara napendeza namna hii, na sijaenda nchi yote, niko hapa kwa mama Kizimkazi.
Tanzania
Nakula vitumbua vya moto, chapati za moto, maisha yanaenda. Maandazi ya moto. Niko mtauni, nimeruka mtauni, nimeenda kwa mama ntilie huyu, maisha yanaenda tawile. Sasa mama wa nini nimchukie? Mpaka wao ndo wananichukia. Mimi navaa dhahabu sasa hivi, alimasi madini. Watu wa Kahama wananipenda.
wanazizungumzia kwamba hizi sio zenyewe.
Na oya, riziki mwanzo wa chuki, alimasi wewe. Jina langu kubwa Dotto Magari Foresa, mtoto wa mama Kizimkazi, ukihitajika utaitwa na hapa ipo.
Yenyewe Dotto Magari haina mwembamba
Jina langu kubwa, madini, hela, pesa. Lazima wanune.
Kwa sababu wewe umetumia muda mfupi kujulikana kuliko wao.
Walivyokuwa wanavitegemea sivyo. Umeona sasa? Wao wamehangaika, yani oya, wanawajua watu wote duniani lakini bado.
Miaka hamna lolote.
Mimi ndani ya mwaka mmoja tu Dotto Magari huyo kwenye dunia.
Kapepea.
Sijui unanielewa? Ndio ujue mimi mzao OG veterani.
Haupo China lakini mambo yanaenda.
Niko hapa hapa kwa mama Kizimkazi. Na kila siku nabweka, mambo mdundo tu, mambo ni moto. Leo Dotto, leo Dotto, leo bado. Watanuna sana riziki mwanzo wa chuki. Na mtu akiakanyaga tu kapanda basi la kijani. Na ulinzi mkubwa wa mama Kizimkazi. Yaani usisubutu.
Dotto, nilikuona ukiwa kwenye ndege pamoja na Vunja Bei. Ulikwenda Kahama kukiamsha kule. Dili zinaingia nyingi. Umekuwa ni sehemu ya wale tunawaita watu maarufu wanaokwenda kukiamsha sehemu ili watu waje. Kahama ilikuwa vipi?
Kama ilisimama. Kama ilisimama. Sijui unanielewa? Kama ilisimama, viongozi wote nilikuwa nao tasnia wa nchi, wa familia ya mama Kizimkazi. Ulinzi wa kutosha tulipewa, tulifanya shughuli yetu kwa usalama. Wananchi wa Kahama tuliwafurahisha bila wao kutegemea walivyokuwa wanadhania. Si unajua Vunja Bei ni mfanyabiashara mkubwa sana.
Kabisa.
Ni CEO mkubwa aliopewa dhamana kubwa katika nchi ya mama Kizimkazi kwa kufanya biashara za nguo tu. Hakuna tajiri yote mwenye maduka kila mkoa kila nchi, ni Vunja Bei.
Hivi watu wa Kahama walivyomuona Dotto Magari, ulivyopokelewa Dotto, ilikuwa vipi?
Oya, namshukuru, yani namshukuru Rais wangu wa Jamhuri ya Muungano Mama Kizimkazi. Niliheshimishwa, nilipokelewa kwa amani.
Dotto Magari.
Mwanzo mwisho nilipiga nyimbo za mama tu, Mama Samia, Mama Samia. Oya, mwanzo mwisho tu nilitambaa na Mama Samia.
Hiyo Kahama.
Kama ilisimama wachimba madini wote waliacha shughuli zao, wengine walikuja migodini kule na magari yao, mwenye pikipiki Dotto Magari Influence kaja kumwakilisha Mama Samia Suluhu Hassan, rais wetu wa Jamhuri.
Doto yuko wapi Doto? Na tutegemee labda kuona madili kutokea kule Kahama, maana matajiri ni wengi wanachimba dhahabu na
Vibaya mno. Oe, sijawahi kuona mkoa wenye hela. Mimi inabidi niite mkoa. Maana wanasema ile wilaya sio kata.
ile wilaya kama ni wilaya.
Lakini mimi naita mkoa. Niulize kwa nini naita mkoa?
Kwa nini mkoa?
Maduka ya biashara machache kuliko benki. Kama kuna benki karibuni 10,000. Na hela zinaisha. Mimi ndo nishika kichwa namna hii, mikono juu, Kaboni Mwaitege.
Kahama maduka ni machache.
Oya, kama nilipagawa mikono juu namna hii, Kaboni Mwaitege. Tunaenda benki hela zimeisha kama. Wewe, kama kuna hela wewe. Kama maduka, oya, maduka machache ya watu kupata mahitaji ya binadamu kuliko benki.
Yaani benki yenyewe imeishiwa hela. Kuliko nyingi. Hiyo Kahama.
Kama benki zote unazozijua wewe, benki sijui nani, oya. Oya, sijui unanielewa. Kama pale tunaweza tukasema ile White House ndogo Marekani ile.
Kahama.
Oya, kama Marekani watu wanacheza na dola, wanacheza na mzunguko wa hela. Alafu watoto wanaheshimiana.
Kwa
Watu wa Kahama wanapendana, wote wana nidhamu.
kwenye pesa Dotto Magari yupo. Kwa hiyo Kahama unaweza ukaishi fresh.
Oya, mi kama mbona naishi kabisa kama niko Ulaya.
Kahama pale.
Oya, kama ina heshima, kama ina mipango mingi na maadili, kama kila mtu ukimuona yuko vizuri kwenye maisha yake.
Hiyo Kahama.
Mimi nimetembea mikoa yote, niache tu wanune mnaosikia. Kama kiboko yenu, kama watu wana hela, wana pesa, wana heshima. Viongozi tu wa serikali kama wamependeza madhahabu wote, wamenona, wamevaa madodi, ndio ujue Mama Samia Suluhu anapiga kazi, wananchi wake wote wanapendeza.
Doto, kwenye kila jema watu hawakosi kuombea mabaya. Kwenye hili la Sunday Haji Manara, penzi lake jipya, ni watu kama vile wanapiga dua mbaya kwamba walipita wengi
Achana nao hao washamba hao. Hao si unajua wanatafuta kujulikana duniani. Wewe unampingaje mtu mwenye nguvu zake? Andikwa na Mwenyezi Mungu huyo aje kuiongoza dunia, dunia imsikilize yeye. Unampingaje? Mungu alishamwandikiaga nenda duniani, dunia ikakusikilize, ukaiongoze dunia, ulimwengu.
na dunia inamsikiliza kweli.
Na dunia inamsikiliza kila kitu aje. Kuna nani mwingine mwenye tasnia kubwa duniani anaosikika kila siku? Zidi ya kwanza rais, wa pili jeshi la polisi, wa tatu Haji. Ndio kila siku tusikia mama kafanya hivi, serikali imefanya hivi, tunakuja Haji Manara sasa kakangu. Tumemaliza. Wewe unanichosha bwana.
Nisikuchoshe. Shukrani sana kaka Doto.
Au sio?
Pamoja.
Umefurahi leo? Haji ndio kila kitu.
Nimefurahi.
Wa kwanza Mama Samia Suluhu Hassan, wa pili jeshi la polisi, wa tatu kakangu Haji Manara. Kila ukiamka kila siku ya Mungu, angalia, wa kwanza tunaanza na mama yetu kaamkaje, ajira zinakwendaje? Au ni mama katoa viwanda vingi, au ni jana mama kapokea mambo ya umeme yameisha.
Naona
Kwa hiyo mama tumpongeze.
anafanya kazi kubwa sana Doto.
Anafanya kazi kubwa mama, ana vitu vingi, angalie viwanda kufungua watu wapate ajira, angalie huku waenga mambo ya mafuriko, angalie nini. Mama wa kuangaliwa, mama wa kupewa pole.
Neno lako moja kwa Haji Manara kuelekea tarehe 18 ya mwezi wa kwanza, shughuli yake.
Dunia itasimama, muangalie nini kitatokea na hapa ipo ya mama Kizimkazi. Msiwe na haraka.
Dotto Magari.
Msiwe na haraka.